Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Shukrani sana. Gari latumbukia mtoni na kugharimu maisha ya watu wanne mkoani Shinyanga. Taarifa za kipolisi zinahabarisha mwendo kasi ndiyo chanzo cha ajali hiyo.
Kuendesha mwendo kasi, kwa sababu chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi. Ukiangalia sehemu ambayo umbali kutoka gari lilivyoacha njia na kupinduka ni umbali mrefu, na ni obvious kabisa kwamba walikuwa mwendo kasi.
Kamanda Magiligimba amewakumbusha madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazogharimu maisha ya wananchi. 17 wafungiwa ndani ya nyumba kwa kuhofu kuwa wakirudi nyumbani watapata virusi vya korona. Waishi ndani ya kontena kwa takribani majuma mawili sasa. Taarifa ya Dalin Saidi inafafanua zaidi.
TBC imefika eneo hili na kukuta baadhi ya wafanyakazi wanaodai kufukuzwa kazi wakiwa nje ya ofisi.
Baada kuingia hili tatizo la ugonjwa wa corona ambalo lilianzia kule kwao China, wao baada ya kusikia limeingia hapa kwa Tanzania, wakaamua kwamba sisi wa Tanzania ambao tuko tunafanya nao kazi hapa hatutakiwi kurudi majumbani, lazima tukae hapa ndani ya mwezi mmoja.
Hapa napigiwa simu, mke wangu mgonjwa nyumbani, nikaomba jamani, naombeni nifike nyumbani niangalie hali ya nyumbani ikoje. Akaambia ukitoka ni moja kwa moja.
Basi nikaenda kumwambia bosi, mimi najisikia naumwa, kesho naomba niende hospitalini. Akanyamaza tu, hajanijibu chochote. Asubuhi nikamfuata tena, nikamwambia bosi, mimi naenda hospitalini, mimi najisikia naumwa. Akaniambia nenda, lakini usirudi tena hapa.
Majirani nao wanalonga.
Nilikwenda kukuta kwenye kontena moja wamewekwa watu karibu 10 humo ndani wamefungiwa.
Najisikia vibaya sana, wanawatesa watu hawa, watu sio watu wazuri, kwa sababu kama mtamweka huyu mtu ndani humo, chakula humpi, yaani haumpi huduma yote ambayo inastahili, sio vizuri.
Ndipo mwandishi wetu akataka kufahamu ukweli wa jambo hili.
Habari. Naomba tuingie ndani, naitwa Dalili ya shirika la utangazaji. Si baada ya dakika ngapi? 10, baada ya 10 au 11. Nikimaliza kula ndo mtakuja nifungulie. Haya basi mimi nawasubiri hapa nje. Haya.
Sikukata tamaa, nikasubiri na ndipo mmoja wa wamiliki wa kampuni akajitokeza.
We have to protect our works and our yard from the coronavirus.
Safari ya kuingia kwenye ofisi hiyo ikafika, na hii ndiyo hali halisi ya vyoo na vyumba vya kulala wafanyakazi hawa.
Hiki ni chumba ambacho kimetengwa kwa ajili ya wafanyakazi ambao wamezuiliwa kutoka nje kwa kuhofia corona, na endapo wakiamua kutoka nje basi hawataruhusiwa kuingia humu na moja kwa moja watakuwa wamekosa ajira zao.
Sisi tunachokitaka tupate, kwa nini tusitoke nje kununua chakula? Hata tuwekee muda hata saa 2 tuwe tumenunua chakula na kuingia ndani.
Ndio hivyo, sijalizika nayo, ila haina jinsi. Mazali mwangu kakubali, basi familia mazali iko salama, nashukuru, haina shida.
Ndani ya eneo hili wametenga kontena lililotumiwa na raia wawili kutoka China ambao inadaiwa hali zao zilikuwa si nzuri, na kutokana na usalama wangu sikuingia kushuhudia kilichopo ndani. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Musa Twaibu, anasema hana taarifa.
Hapana, mimi sijapata taarifa yoyote. Nafuatilia sasa hivi.
Dalin Saidi, TBC, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Dalin Saidi. Tuelekee huko visiwani Zanzibar. Miaka 48 ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Maisha yake yanatajwa kuwa kielelezo cha umoja wa Wazanzibari, kwani alipenda kushirikiana na wananchi wake katika masuala mbalimbali ya kijamii. Taarifa ya Khalid Gangana ambaye yuko huko visiwani Zanzibar inaeleza zaidi.
Karume Day, siku ya kumbukumbu ya rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume, rais anatajwa kuwa alama maendeleo Katika Zanzibar ya kale na Zanzibar ya sasa, mtaa wa Mikunguni Unguja, karibu kabisa na mtaa maarufu, mtaa wa Juma Pweza. Karume alikuwa akipita hapa hususan siku za weekend kama ya leo. Tunaangazia maisha yake, jinsi alivyokuwa akiishi na wananchi wake.
Maisha yake alikuwa yuko pamoja sana na wananchi, sio kuwa weko nyuma nyuma. Karume alikuwa yuko pamoja, sio atumilie tu kwa wewe uko ofisini fanya hivi. Karume ilikuwa mfuatiliaji. Nafsi yangu mimi nimejenga naye nyumba za Michenzani, nikajenga naye ua amani, tunang'oa minazi pale na yeye mpaka saa 4 za usiku.
Kwa nilivyofahamu mimi, kwa hali ya yeye ulikuwa upendo wake kwa watu wakimpenda na akipendeza kwa mambo yake, sawa, unjiunge kwa vyengine.
Wapo walionufaika na sera zake za uongozi ikiwemo elimu na matibabu bure.
Peni, mirula zile wanazopata kila kitu, vitabu huambui nunua. Oh. Isipokuwa ukifungwa skuli unapeleka vitabu vibovu vile vyote unavipeleka, wala huambui mama mzazi alipe.
La chakula ulikuwa unakwenda wewe uchukue chakula nyumbani. Ukenda chakula asubuhi, chai, mchana chakula, jioni kitaka pilau, kitaka wali mweupe. Naona sasa na hao rais wetu nao wajifunze kama mwongozo wa Karume.
Hayati Mzee Abedi Amani Karume anakumbukwa kwa mengi ikiwemo uongozi wa Zanzibari kupitia mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Khalid Gangana.
Naam, shukrani sana Khalid Gangana. Na sasa ni Hadubini, habari kwa kina. Amini Mgeni, hebu tuanze kutupakulia yaliyomo katika Hadubini.
Naam. Basi ninakushukuru, tarejea tena hapo baadaye kwa taarifa zingine, lakini kwanza tumpitishe mtazamaji katika ripoti za Hadubini.
Karibu.
Naam, mtazamaji, tunaendelea katika ripoti za Hadubini. Yapo mambo ambayo si rahisi sana kwa wewe kuyafuatilia hadi jambo linapotokea. Sayansi na ubunifu unaotokea katika ujenzi wa makaburi ni miongoni vinavyotokea. Umeshawahi kufuatilia ubunifu unaofanyika huko? Basi fuatana nami katika taarifa hii ujionee mwenyewe.
Hii siyo nyumba ya kawaida anayoishi mwanadamu, bali ni makazi ya milele ama kaburi ambalo mwili wa mwanadamu umehifadhiwa baada ya safari yake ya maisha kufikia tamati hapo ulimwenguni. Ujenzi wa makaburi toka miaka ya zamani ilikuwa ni wa kawaida tu. Cha msingi ilikuwa ni kuweka alama tu ya kumkumbuka mahala ambapo mpendwa wao amehifadhiwa. Miaka inavyozidi kwenda, kila siku mabadiliko hutokea na hubeba aina mbalimbali za matokeo ya ubunifu, na katika ubunifu huo makaburi nayo ni sehemu ya ubunifu unaojitokeza. Hapa ni eneo la makaburi maarufu kama Kinondoni. Tunakutana Salum Kondo, mtumishi aliyeajiriwa na manispaa tangu miaka ya 80.
Kwanza yalikuwa tunazika hapa watu wa Anglikana, Roma na Lutheran. Alafu baadaye ikaja mabadiliko tena wakawa wanazika dini zote. Na zamani hapa ilikuwa ujenzi wao yalikuwa makaburi tu ya kawaida ya chini chini. Lakini sasa hivi sasa yamekuja tena makaburi yanajengwa ya juu juu.
Siku hizi mambo ni tofauti. Usasa unaleta mfumo mpya kabisa katika kujenga makaburi.
Hapa naona yameboreshwa vizuri kwa sababu sasa hivi wanajenga ujenzi wa kisasa, makaburi yanaonekana tofauti na mwanzo.
Huu ni mtizamo wa mtumishi katika makaburi haya ya Kinondoni, lakini inatulazimu kujiuliza maswali, na pembeni ya shughuli za ubunifu zinaendelea katika maeneo haya. Hii ni kama karakana iliyohamia makaburini. Lengo hapa ni kutia nakshi kwenye makazi haya ya milele na kuwa na mwonekano wa kuvutia kama inavyoombwa ama kuagizwa na ndugu wa mwenda zake.
Huwa tukishawapokea huwa tunawaonesha design, wanaangalia, basi wakishaliona design wanaoipenda wanakuambia sisi tunataka ukatujengee kaburi kama hili hapa.
Mwingine atakuwa na design yake atakuja nayo, Tutakubaliana kwamba design hii tutafanya hivi hivi hivi, na kaburi lako liko sehemu fulani, tutakubaliana. La sivyo akitaka sisi tumcholee mchoro, tunamcholea mchoro, tunampa, tutakubaliana.
Kuna mwingine anaweza akaja tayari kuna sehemu ameona design, ana picha yake, anakuja anakwambia bana, nataka nijenge kama hivi,
Akija akikuta kaburi lake kama lile pale jinsi ilivyo vile, anakwambia nataka upime, chukua vipimo vya mabo kama hivi, unapima afu ndo unajenga kama lile pale.
Katika ujenzi huu wa makaburi, sanaa na ubunifu havijaachwa nyuma hata kidogo. Lengo ni kufanya makaburi nayo kuwa ya kisasa zaidi.
Kuzingatia ni material tu, kwamba tunapojenga tujenge kitu cha kudumu, ili hata mtu mwingine akiona aweze kuvutiwa na aipende na iwe imara katika kazi yake.
kabla ya kuiremba au kusema kuiboresha, kwamba labda tiles, tarazo au marble. Kwa hiyo hivyo vinakuja baadaye. Hiyo kwanza kaburi yenyewe iwe imara, ambaye tofali, alafu baadaye ndo urembo mwingine.
Sasa hivi ujenzi wa kisasa ni mabo kama unavyoona kaburi kama hilo hapo. Ndio ni mabo zinauzwa tofauti na ile ujenzi wa kizamani, ujenzi wa kisasa.
Wengine huja na michoro yao kabisa na humpa mwelekezo fundi namna anavyotaka kaburi liwe.
Akisema mimi ninachohitaji ni kujenga kaburi la aina ya mabo, tunakubaliana. Akisema mimi nahitaji jina design ya tiles, tunakubaliana. Design ya tarazo, tunakubaliana. Kwa hiyo tunachozingatia sana sana kutokana na mazingira aliyokuwa nayo yeye na uwezo wake aliokuwa nao na kaburi gani ambalo linaweza likaendana na kiwango alichokuwa nacho yeye.
Lakini pia kuna ubunifu tunaofanya kwa kutumia vichwa, lakini kuna wengine kwamba wanaleta picha labda wanachukua kwenye internet. Kwa hiyo ile hatufanyi ubunifu, ile tunafanya kukopi. Lakini kwa sababu hapa inakuwa ndo ya kwanza, maana yake mtu akija lazima ataishangaa.
Waswahili husema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Farao. Wakati makaburi Kinondoni Dar es Salaam yakinakishiwa kwa aina mbalimbali ya vionjo, huko mkoani Njombe Bwana Anthony Mwandulami yeye akaona isiwe tabu, ameamua kujiandalia makazi yake ya milele kwa kujenga kaburi lake mwenyewe pamoja na wapendwa wake, likiwa na thamani ya mamilioni ya shilingi.
Lakini nitaziunda zenyewe mwenyewe, zitakuwa za chuma, mashiti ambayo yatakuwa manene, nitazitengeneza, zitakuwa zitafungwa kufungwa, zitakuwa hewani, ambazo sehemu nyingine zitatumia vimota, ukibonya tu itajifungua, ukibonya itajifunga.
Kwa hivyo miili itakuwa ya aina gani?
Itakuwa imekaushwa. Lazima mili yangu lazima ikaushwe, wake zangu hata mwenyewe lazima nikaushwe. Kama wenzangu watakuwa wamesema kuzikwa kawaida sawa sawa, lakini mimi lazima nikaushwe. Na kama itakuwa imeshindikana kupata sindano ile ya kukausha, basi hata hivyo itakuwa ni nitaandaa baloni hapa la kunikaushia. Balo nitalijenga mwenyewe, ambalo joto la kuni tu huko litatoka mbali, litakuja kunikausha huko nilikowekwa.
Ni jambo geni sana katika utamaduni wetu, lakini imekuwaje akaamua kujenga kaburi lake mwenyewe tofauti na imani za Kiafrika?
Swala hili kwa Tanzania onekana kama liko kiutalii, kama liko kiutalii. Sasa wanakuja na shangaa sana, kwa sababu watu wa BBC walirusha nchi nzima. Kwa hiyo nafikiri wakitoka huko wanaangalia kwenye YouTube nini, wanaangalia wanaona mambo haya.
Naam, ama hakika ulimwengu unasonga kwa kasi kubwa. Thamani ya ujenzi wa kaburi kama hili unatosha kujenga nyumba ya kuishi familia katika eneo la Uswahilini Dar es Salaam. Mbali na thamani kubwa ikiendana na sanaa na ubunifu wa hali ya juu katika ujenzi wa makaburi. Lakini tumefikia hatua ya walio hai kuanza kujiandalia makazi yao ya milele wangali hai. Vipi nawe, umeshajiandalia makazi yako ya milele ama uko tayari kujiandalia kaburi utakapozikwa pale utakapotwaliwa na Mola?
Naam, hayo ndio mambo ya mwenda zake. Asha, uko tayari kujiandalia
Hapana, inanipa wakati mgumu kidogo, kwa sababu kama unanitabiria vile kuondoka, japokuwa tutaondoka, lakini
au unaenda naam, au unaenda na ule msemo kwamba tutavuka mto tutakapofika?
kabisa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.